Yes, mambo vipi?
Mambo poa mzee.
Naona umetoka kumshuhudia mtani akisare akiwa nyumbani na anashindwa kwenda hatua ya robo fainali. Kwenu nyinyi ni furaha au ni huzuni?
Kwetu sisi nicheke kwanza. Kwetu sisi kama mashabiki naweza nikasema ni furaha, lakini kama mwanasoka naweza nikasema ni huzuni kwa sababu ameliaibisha taifa. Tulitegemea kwenda robo fainali, ikiwezekana nusu fainali, hata fainali, makombe yote tuchukue ligi kuu ya NBC kama timu Simba na Yanga, lakini mtani ameshindwa kusonga mbele. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kishabiki naweza nikafurahia, lakini kisoka naweza nikasema nimesikitishwa kwa sababu nilitegemea yuko uwanja wa nyumbani angeweza kupanda ushindi.
Inauma sana, wanacheza mpira mwingi ila wanashindwa kupata goli. Dakika 90 zinatamatika. Robo fainali walikuwa wanaichungulia hivi kwa sababu walikuwa wanahitaji matokeo ya muhimu, ni alama tatu muhimu na wameshindwa kuzipata.
Tuwapongeze na MC Alger. Unajua watu wengi wanaweza wakafikiri ni Yanga wamecheza vibaya, Yanga wamekosa magoli, lakini je, wapinzani wao walichezaje? Wapinzani wao walikuja na mbinu gani? Wapinzani wao walikuja na mbinu moja ya kuweza kufanya waweze kupata draw, na hicho ndio walichokiwin. Yanga walishindwa kutumia mbinu zao vizuri kutatua zile ngome za MC Alger na kuweza kupiga hata mashuti nje ya kumi. Ukiangalia sina uhakika kitakwimu vizuri, lakini kila nikiangalia mpira sioni ni kwa faida gani Yanga waliweza kupiga hata mashuti mawili matatu nje ya 18. Je, mpinzani wako unaposhindwa kupenetrate na kuingia ndani ya 18 ufanye nini? Nje ya 18 piga mashuti. Kuna wakati Yanga wanapata nafasi nzuri sana ya wazi, piga shuti, wapigi shuti, wanataka kupiga chenga. Siku kwa siku MC Alger anakuja anajipanga vizuri. Kwa hiyo hiyo tuwapongeze na MC Alger, walijua kabisa wanakuja kucheza na Yanga, Yanga ni timu gani, na siku kwa siku wametoka na draw wapeleka robo finali.
Huoni kutoka kwa Yanga sasa inakuja kuleta ugumu kwenye NBC Premier League?
Kwa upande mwingine yes, inaleta kuja kwa sababu viwango vile ambavyo tulitegemea viendelee kusonga mbele, ligi yetu iweze kuwa maarufu zaidi, inaanza kushuka, lakini ni mchezo wa mpira. Hata Alger wangeshuka basi hata ligi yao vile vile tungesema kwamba inapungua, lakini at the end of the day huu ni mpira. Huu ni mpira, ni kwamba tunapokwenda kwenye dakika 90 lazima ujipange kwa ajili ya ushindi. Hata sisi Simba uliangalia mechi iliyopita, tungecheza kidogo basi hata robo finali tusingeiona au tungekuja kuiona kwa tabu kwa mechi ya mwisho ambayo tungecheza, tunaomba tunaenda kucheza kesho. Lakini mwalimu alijua nini cha kufanya, mahesabu ni dakika 90, mahesabu ni siku hiyo hiyo, tusubiri kesho yake, na ndicho hicho Yanga alichokosea, kwa sababu mechi zilizopita nyuma kuna mechi walifanya makosa, walishindwa kupata kutoka na ushindi. Usitegemee mechi ya mwisho ambayo anakuja kucheza naye ni Mwarabu. Mwarabu siku zote nasemaga akikutangulia tu anakuwa ni mgumu sana kufanya afanye makosa ili uweze kupata ushindi. Ni wachache sana. Hata Simba tunapataga shida sana kumtoa Mwarabu kwenye nusu finali, kwenye robo finali zilizopita zote kwenye 16 bora na vitu vingine. Kwa hiyo Mwarabu siku zote namheshimu siku zote, awe kwake awe ugenini. Akishakutangulia tu jua kazi unayo kubwa sana kuweza kupata ushindi.
Kwa kumalizia, wananchi sasa wamewacha nyinyi kuelekea mashindano ya kimataifa. Mpo kombe la shirikisho, mmeenda hatua robo fainali.
Niweze kusema tu timu ni moja tu Tanzania, Simba, na Simba ni moja tu siku zote duniani. Kwa hiyo Simba ni ya robo finali siku zote. Simba tuweze kuishia kwenye makundi, Simba tuweze kuishia chini huku. Simba ni robo finali, nusu finali, hata ikiwezekana finali na kuchukua kombe. Simba ya wakija kama hivyo tukuja kushangilia kwa ajili kuwatazama, na hata sisi tukisonga mbele tunawakaribisha kwa Mkapa, tusonge mbele. Cha msingi tutagawana tu pale airport, sisi tukipanda nicheke kama Ahmed Ally. Sisi tukipanda ndege kuelekea kimataifa, watapanda kuelekea Dodoma kama hawatachukua treni, au watapanda kuelekea Bukoba. Ni hayo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.